Karibu katika spoti mtazamaji, leo nikisimama kwa niaba ya baba mpya ambaye ni Timothy Kipnusu, alibarikiwa wikendi iliyopita. Na tunaanza na taarifa kwamba mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge amenyakua tuzo ya wanaume ya mwanariadha bora wa michezo ya Olimpiki jijini Tokyo kwenye tuzo za chama cha kamati za kimataifa za Olimpiki ANOC zilizoandaliwa jana usiku jijini Crete, Ugiriki. Kipchoge alinyakua tuzo hiyo baada ya kuhifadhi taji yake ya michezo ya Olimpiki ya mbio za marathoni.
Alihifadhi taji yake ya marathoni kwenye michezo ya Olimpiki baada ya kutoa ushindi alipoandikisha muda wa saa 2 dakika 8 na sekunde 38, huku akiwa mwanariadha wa tatu kwenye historia kuhifadhi taji ya marathoni kwenye Olimpiki. Kipchoge alituzwa na rais wa chama cha kamati za kimataifa za Olimpiki barani Afrika Mustafa Berraf.
Mr. Berraf, Mr. Kipchoge, thank you very much.
You win two, it's making history, because winning back to back is only three people have done it, and I'm saying I'm happy to have done that the year 2020, in the Tokyo Olympic Games, the important Olympic Games ever, which actually bring hope to the whole world after the COVID-19 challenge actually crushed the whole world.
Taji ya kinadada ilitunukiwa Maggie MacNeil wa Canada, ilhali taji ya timu bora ya wanawake kwenye michezo hiyo ilitunukiwa timu ya raga ya New Zealand. Tuzo hizo ziliandaliwa na ANOC kuadhimisha ufanisi wa wanariadha kwenye michezo ya Olimpiki ya jijini Tokyo, Ujapani. Frederick Muoki, Darubini Michezo.